Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Labda niseme wakati tunafanya maamuzi kama ambavyo nimetangulia kusema, TAMISEMI ni nguzo ambayo ndio inahusika moja kwa moja na usimamizi katika utekelezaji wa majukumu ya serikali kwa ujumla. Hii ni kwa mujibu wa ibara ya 145 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni fikra za Baba wa Taifa ambazo alizitoa mwaka 1972 na zikaenda mpaka miaka ya 84 zikarejeshwa ili kuhakikisha kwamba TAMISEMI ndio inakuwa nguzo ya kusimamia mambo yote ya serikali, na ndio tunapozungumza D by D, madaraka mikoani, tawala, serikali za mitaa, mamlaka, maana yake ilikuwa ni kuwapa wananchi mamlaka ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo TAMISEMI inasimamia fikra za wananchi katika kufanya maamuzi. Na wewe ni shahidi katika miaka mingi sana Watanzania wengi wamekuwa na malalamiko kwa sababu pengine wanapomaliza shule hawana kazi, wanalazimika kutafuta kazi za pengine kazi za kuajiriwa na serikali. Hata aliyesoma kilimo anatafuta kazi ya serikali, hata aliyesoma nini anatafuta kazi ya serikali. Kwa hiyo serikali ikayabeba maono na fikra za wananchi kule ambako inataka kwenda, na tunampongeza na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye akaona umuhimu wa kulifanyia kazi hili kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania walionekana kwamba wanapomaliza shule hawana kazi. Sasa ili Watanzania tuweze kuwafiti katika maeneo ambapo wanaweza wao wenyewe watakapomaliza shule wataenda kupata kazi, Mheshimiwa Rais kwa maono yake, lakini sekta inayohusika, sekta ya elimu, kwa kushirikiana na TAMISEMI tukakaa pamoja, na ni kwa sababu tulikusanya maoni ya wadau. Unajua utaratibu wa uandaaji wa mambo ya namna hii ni lazima ushirikishe wadau. Kwa hiyo tukashirikisha wadau wote wanaohusika katika eneo hili na wataalamu wetu katika Wizara ya Elimu, TAMISEMI wakakaa wakaona kwamba ipo haja ya kulifanyia kazi, na ndio sababu tukaja na hizi tahasusi karibu 49 ambazo sasa kwa ujumla tunakuwa na tahasusi karibu 65. Na msingi wa jambo hili kama ambavyo nimetangulia kusema ni maono ya Watanzania. Haya ni maoni ya Watanzania walio wengi. Leo hii tumekuwa tukiwalazimisha Watanzania, hasa wanafunzi wanaosoma, kuwalazimisha kushika fani fulani tu. Ni kwa sababu kwamba tumejikuta tuna upungufu au uhaba wa taasisi ambazo pengine wale wenye vipaji maalum wangeweza kuvitumia vipaji vyao kwenda kwenye taasisi husika. Sasa tuje kwenye hili swala la tunapataje, tunajiwezeshaje. Serikali yote duniani inapofikiri katika kuwaletea maendeleo watu wake, huwa inaanzisha jambo, lakini inaona namna ya kulitekeleza jambo husika na kuweka misingi ya utekelezaji wa jambo husika. Na sisi TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla tumekwisha jipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunao wataalamu wa kutosha wanakwenda katika kutibu tatizo hili ambalo tumeliona lina miaka mingi sana toka tupate uhuru. Na moja ya mikakati ambayo tulionayo, ukiachana hili la ukiligusa hili la upungufu na uhaba wa walimu, Mheshimiwa Rais tayari amekwisha toa vibali vya ajira takribani karibu 11,000 vya walimu ambao tunakwenda kuajiri kuanzia mwezi huu unaokuja, ambao hawa watakwenda kufiti katika maeneo ambapo kuna uhaba wa walimu katika baadhi ya taasisi ambazo tumezungumza hapo. Maana yake ni kwamba walimu 11,000 ambao tunakwenda kuajiri watakwenda kufiti kwenye baadhi ya shule ili kuweza kukizi matakwa ya hiyo. Lakini serikali tayari ina bajeti. Wenzetu wa elimu tayari wamekwisha jipanga na bajeti hiyo ipo. Na jana tumefanya kikao na wenzetu wa Benki ya Dunia kuona namna gani wanaweza kutusupport katika eneo hili, na wao wako tayari kutusupport. Kwa hiyo moja ya mikakati ambayo tulionayo ni kuhakikisha kwamba hizi ajira 11,000 ambazo Mheshimiwa Rais amekwisha ridhia tunakwenda kuzitangaza hivi karibuni na tunakwenda kuajiri hivi karibuni, pamoja na mikakati mingine ya utolewaji wa elimu kidijitali ambako mwalimu mmoja anaweza akafundisha shule zaidi ya 100, 200 au hata 500. Na eneo hili tumekwisha weka mikakati kwa kuwataka wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo yao kuweka kwenye bajeti, lakini pia sisi wenyewe wizara kwa kushirikiana na wadau, kama ambavyo nakumbuka Baba wa Taifa katika nyakati zote alituhamasisha kwamba taifa letu si kisiwa, na sisi kama Tanzania kama ni taifa, ili tuweze kupiga hatua ni lazima tushirikiane wadau wa elimu, tushirikiane mataifa mbalimbali, pamoja na taasisi za kimataifa. Kwa hiyo Tanzania si kisiwa kusema peke yetu tutaweza. Kwa hiyo moja ya mambo makubwa ni kuongeza ushiriki wa wadau katika sekta ya elimu. Kwanza nikuthibitishie na niwatoe hofu wa Tanzania, serikali haikurupuki hata kidogo.
Tunapofanya maamuzi huwa tunajipanga. Kila tunapofanya maamuzi serikali inajipanga. Mchakato huu wa kubadili tahasusi haujaanza leo. Hatukuamka asubuhi na tukaja na tahasusi. Tumejipanga vizuri na fedha tunayo ya kutosha kuhakikisha kwamba eneo hili tunakwenda kulitibu vizuri. Nimezungumza hapa kwamba serikali yote duniani ni lazima ishirikiane na wadau wengine mbalimbali. Na jana naibu wangu ameongoza kikao cha wadau kutoka wenzetu wa Benki ya Dunia ambao wako tayari kutusaidia katika eneo hili. Lakini pia tayari fedha tunayo kupitia Wizara ya Elimu, tunayo fedha ya kutosha kuhakikisha kwamba eneo hili tumeliweka vizuri. Na nimetangulia kusema mchakato huu ni wa muda mrefu, si wa leo. Tulikwisha jiandaa vizuri na walimu kwenye baadhi ya taasisi wapo, isipokuwa tulikuwa hatujajipanga, hatujawapanga, wapo katika maeneo mbalimbali. Walimu hao 11,000 ni nyongeza tu, lakini walimu wapo. Kwa hiyo tutawachukua walimu na watapangwa katika maeneo mbalimbali ambako imekusudiwa. Lakini sio hiyo tu, nimezungumza hapa kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mchakato wa utolewaji wa mafunzo kwa vitendo, internship program, inakuwa kwa moja kuwagusa walimu wanaohitimu diploma zao, astashahada, shahada katika maeneo mbalimbali ambao watakuja kujaza nafasi ambazo pengine yalikuwa na mapungufu katika maeneo yao. Lakini pia nimezungumza hapa mchakato na utaratibu wa kutumia mifumo ya kisasa ya kisayansi ambayo mwalimu mmoja anaweza kufundisha shule 100, mwalimu mmoja anaweza kufundisha shule 200. Na haya tumekwisha yaanza majaribio kwa baadhi ya shule zetu, na haya tayari tumekwisha waandaa wakurugenzi wa halmashauri kutenga bajeti katika mwaka huu wa fedha ili kila halmashauri tuwe na shule ambayo itakwenda kutibu swali ambalo umeliuliza.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.